Serikali ya kaunti ya Kisumu hii leo imejipata lawamani kufuatia kisa ambapo askari wa kaunti walinaswa kwenye video wakimburuta mama mmoja kwenye lami mapema leo. Beatrice Magolo ambaye ni mchuuzi katika kaunti hiyo alijeruhiwa kufuatia tukio hilo, huku wito wa hatua dhidi ya askari waliohusika ikitolewa, kama Laura Otieno anavyotuarifu.
Ni kanda ya video iliibua ghadhabu katika mitandao ya kijamii hii leo. Madhila yaliyomkumba Beatrice Magolo yakimwacha na maumivu chungu nzima. Kosa lake likiwa kupatikana akifanya uchuuzi wa rejareja jijini Kisumu.
Nilikuwa natembea huko side ya General hapa. Nimesukia tu wamenizingira wote na pika. Wakaanza kuvuruta hii mali yangu kwa kichwa. Alafu wakaanza kunivuta niingie kwa gari kata.
Kwa mujibu wa Beatrice, masaibu yake ndo yalikuwa tu yameanza.
Alafu kuna mwingine anaitwa Nyumba. Akashika mkono yangu akiwa kwa gari. Alafu mwingine anaitwa Wiki. Akaanza kusukuma mataka yangu niingie kwa gari, nikakataa. Wakasema watoe gari. Wakaanza kunivuta na gari mpaka huko.
Usimamizi wa jiji la Kisumu uliwaondoa mamia ya wachuuzi katikati mwa jiji kuanzia mwaka jana. Kufungwa kwa soko la Kibuye kwa minajili ya ujenzi, aidha ukiongeza chumvi kwenye kidonda. Askari wa kaunti wakilaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi katika kutekeleza amri za usimamizi wa jiji.
Beatrice alifanyiwa operation ya hernia. Akona kidonda kwa tumbo yake. Sasa hiyo siku walipiga Beatrice mpaka tukabeba Beatrice mpaka St. Jairus.
Katika taarifa, serikali ya kaunti ya Kisumu ilithibitisha kisa hicho ikidai kuwa Beatrice aliwashambulia maafisa hao na baadaye kushika gari lilipokuwa likiondoka. Baadhi ya viongozi wamelaani kitendo hicho na kutaka hatua kuchukuliwa mara moja.
It is a barbaric behavior and we cannot accept. And I want to call on the head of the department of that inspector to come out strongly and take an action against the particular people who did that atrocious act.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.